Assalamu alaikum, amani iwe juu yako mtazamaji wa Ligi Kuu TV ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Najua unafahamu vitu vingi, lakini si vibaya tukikukumbusha yale yanayotendeka au yanayoendelea katika uendeshaji wa mpira hapa Tanzania. Mimi ni Karim Boimanda na hii ni TheReminder. Nyuma ya kamera yuko Salma Sef Salehe. Twende pamoja, na leo tutakuwa na CEO wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, Mr. Almas Kasongo. Karibu Mr. Kasongo kwenye TheReminder ya Ligi Kuu TV, na kama ambavyo jina linatamkika ni kwamba jukumu letu sisi tumeona ni kuwakumbusha watu. Tunazungumza na wadau mbalimbali kwa maana ya watusaidie kuwakumbusha wadau wa soka juu ya yale yanayoendelea katika uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania. Karibu sana Mr. Kasongo.
Asante nashukuru, asante nashukuru, tupo pamoja.
Haya, asante sana. Kama nilivyotangulia hapo awali kutambulisha kwamba leo tutakuwa na CEO wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Mr. Almas Kasongo, na leo tuko naye hapa. Basi mimi kwa niaba yenu nyie watazamaji wa Ligi Kuu TV nitakuwa namuuliza vitu ambavyo naamini akivieleza kwa ufasaha zaidi vile tunavyotaka sisi, basi mimi na wewe tutakumbushwa vitu vingi, aidha tunavifahamu au hatukuwa tukivifahamu, basi tutatoka na kitu fulani kikubwa juu ya uendeshaji wa mpira wetu Tanzania. Mr. Kasongo, labda tu kwa kuanzia tukumbushe sisi na mtazamaji wa Ligi Kuu TV juu ya muundo wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Nashukuru. Awali ya yote kwanza niwapongeze kwa kufikiria kuja na kitu cha aina hii, kitu ambacho kitakuwa na msaada mkubwa. Watanzania wengi, wapenda mpira wengi, wanaweza wasijue, wanaweza wakawa wanasikia bodi ya ligi, wanaweza wakasikia Tanzania Premier League Board, kila siku wanaisikia, kila siku inasimamia ligi, inafanya maamuzi kwa mambo tofauti tofauti yanayotokea viwanjani, lakini wasiwe na ile picha kamili kwamba bodi ya ligi ni kitu gani, majukumu yake ya msingi ni yapi, bodi ya ligi ina vyombo vyake vya maamuzi, inaundwaje na vitu kama hivi. Kwa hiyo kwanza ningependa kuwapongeza kwa kufikiria kuja na kitu cha aina hii. Ni kitu kizuri kwa sababu kitawafanya sasa Watanzania wapenda mpira kwa ujumla kufahamu kinaga ubaga ni majukumu gani ya msingi ya bodi ya ligi, lakini watafahamu pia kwa nini bodi ya ligi ipo, kwa nini bodi ya ligi iliundwa na ipo kwa mujibu wa kanuni gani, kwa mujibu wa kifungu gani cha katiba. Kwa hiyo moja kwa moja niende kwenye swali lako la msingi. Kwanza bodi ya ligi ipo kwa mujibu wa katiba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kama unavyojua, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndio chombo ambacho kimekasimiwa madaraka na serikali kuweza kusimamia mpira wa miguu katika maeneo yote yanayohusiana na mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza ukaona bodi ya ligi imetambuliwa na katiba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu katika article namba 55. Ukienda kwenye article namba 55 unakutana pale na utambuzi wa bodi ya ligi. Miongoni mwa vyombo ambavyo katiba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania imevitambua, basi chombo kimojawapo ni bodi ya ligi, kwamba itakuwepo bodi ya ligi na wamejaribu kuainisha majukumu yake. Hilo moja. Lakini pili, bodi ya ligi pia ukienda kwenye kanuni ya 10 inazungumzia usimamizi wa ligi. Kanuni ya 10(1) mpaka 10 nayo pia inazungumzia nini bodi ya ligi, vitu gani ambavyo wanatakiwa wafanye bodi ya ligi, majukumu yake ya msingi, nguvu walizokuwa nazo bodi ya ligi na vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kanuni ambayo inasimamia ligi kuu, kanuni ambayo inasimamia ligi daraja la kwanza, kanuni ambayo inasimamia ligi daraja la pili, kanuni ya 10(1) mpaka 10 inajaribu kuelezea kwa nini bodi ya ligi ipo, kazi zake za msingi. Hilo pia tulipenda watazamaji wapenda mpira na Watanzania kwa ujumla wajue kwamba chombo wa ligi kipo kwa mujibu wa katiba ya TFF, lakini kipo kwa mujibu wa kanuni ambayo inasimamia na kuendesha ligi zetu zote tatu. Muundo wa bodi ya ligi. Bodi ya ligi ina vyombo vitatu kama sio vinne. Lakini chombo cha kwanza kabisa chenye maamuzi ya mwisho Na chenye maamuzi makubwa kuliko vyombo vingine vyovyote vilivyopo katika bodi ya ligi tunaita Governing Council. Lakini pia kinafuatiwa na Management Committee, lakini inafuatiwa na Advisory Committee, lakini chombo ambacho sasa kinafanya zile kazi za kila siku naita ni Secretariat, ambayo katika Secretariat ndo anapatikana afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Labda nirudi pale kwenye chombo kikubwa kabisa cha maamuzi katika bodi ya ligi ambayo inaita Governing Council. Hii Governing Council tunasema ni mkutano mkuu wa bodi ya ligi. Mkutano mkuu wa bodi ya ligi ama Governing Council, ni nani wanatengeneza Governing Council? Governing Council inatengenezwa na vilabu vyote vya ligi kuu. Ligi kuu ina vilabu 18. Kwa hiyo vilabu vyote vya ligi kuu vinakuwa sehemu ya Governing Council ya bodi ya ligi. Vilabu vyote vya ligi daraja la kwanza vinakuwa sehemu ya Governing Council, kwa maana ya huo mkutano mkuu ambao unaweza ukaamua chochote kuhusiana na bodi ya ligi na maamuzi yake ni ya mwisho. Alafu kuna uwakilishi wa vilabu vinne ambavyo vinawakilisha vilabu vya ligi daraja la pili. Kwa hiyo unaweza ukaona una vilabu vya ligi kuu 18, una vilabu 20 vya ligi daraja la kwanza, alafu una wawakilishi wanne wa vilabu vya ligi daraja la pili. Kwa hiyo jumla unapata vilabu visopungua 18, 20, 38 jumlisha 4 unapata vilabu 42. Vikikutana hivi ndio vyenye maamuzi ya mwisho kuhusiana na jambo lolote linalohusiana na bodi ya ligi, kuhusiana na uendeshaji wa ligi.
Labda tu hapo tu simplify kwamba unajaribu kumwambia mtazamaji wa Ligi Kuu TV kwamba wenye maamuzi ya mwisho kwenye bodi ya ligi ni klabu zenyewe.
Ni klabu zenyewe ambazo hizo nimezitaja, klabu 18 za ligi kuu, klabu 20 za ligi daraja la kwanza na klabu vinne ambavyo vinawakilisha vilabu vya ligi daraja la pili. Hao wakikutana wanaweza kuamua chochote. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba bodi ya ligi ni chombo cha vilabu.
Bodi ya ligi ni chombo cha klabu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili.
Yeah.
Asante sana, asante sana CEO. Tuendelee.
Pale kwenye Governing Council vikao vyote vinaongozwa na mwenyekiti. Ya mwenyekiti ndio anakuwa mwenyekiti wa vikao vyote vya Governing Council. Na mwenyekiti wa bodi ya ligi sasa hivi ni mzee wetu Steven Mguto, ambaye pia ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union ya Tanga, kwa sababu kanuni ama sheria inataka kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi lazima awe mwenyekiti wa klabu chochote katika vilabu 18 vya ligi kuu. Kwa hiyo katika uchaguzi tuliofanya 2017 kama sikosei, mzee Steven Mguto aliweza kuchaguliwa na ndiyo mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa hiyo vikao vyote vya Governing Council vitaitishwa na mwenyekiti ambaye ni mzee wetu Steven Mguto, akisaidiwa na makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye pia naye alichaguliwa mwaka 2017, miaka minne nafikiri iliyopita, ambaye anatokea Azam, ndugu yetu mwenzetu anaitwa Advocate Shani Christoms. Kwa hiyo mwenyekiti wa Governing Council ni Steven Mguto, lakini makamu mwenyekiti ni Shani Christoms ambaye anatokea Azam. Wajumbe ndio kama nilivyozungumza kwamba kuna wajumbe 18 wa vilabu vya ligi kuu, kuna wajumbe 20 wa vilabu vya ligi daraja la kwanza na kuna wajumbe 4 ambao wanawakilisha vilabu vya ligi daraja la pili.
Asante sana. Tumepata jambo la kwanza kabisa kwenye TheReminder ya Ligi Kuu TV kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni bodi ya klabu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Wao ndio wenye maamuzi, wao ndio wenye chombo chao. Tuendelee na CEO wa bodi ya ligi kuu, tutaendelea kuwa reminded na vitu vingine vingi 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 mpaka kufikia mwisho wa show hii.
Asante. Ukitoka kwenye Governing Council, chombo kinachofuatia kwa ukubwa katika bodi ya ligi kinaitwa Management Committee. Ni kamati ya uongozi. Hii kamati ya uongozi inaundwa na mwenyekiti, inaundwa na makamu mwenyekiti, inaundwa na vilabu vitatu vya ligi kuu, inaundwa na vilabu viwili vya ligi daraja la kwanza, Inaundwa na mwakilishi wa klabu na mwakilishi wa vilabu vya ligi daraja la pili. Lakini mwenyekiti kwa mujibu wa governing regulation amepewa mamlaka ya kuweza kuteua wajumbe wawili anaoona kwamba wanaweza kuwa msaada, wanaweza kuwa sehemu ya ushiriki katika management committee. Kwa hiyo amepewa mamlaka ya kuteua wajumbe wote wawili anaoona kwamba wanaweza wakausaidia mpira. Lakini pia kwa mujibu wa governing regulation, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu naye anakuwa ni mjumbe katika kamati hiyo ya uongozi. Lakini pia kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa governing regulation ambayo ndio inaongoza bodi ya ligi, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi automatically naye anakuwa mjumbe na anakuwa katibu wa hiyo kamati ya governing council. Lakini pia afisa mtendaji mkuu anakuwa katibu katika kikao chochote ambacho ile governing council na management committee taweza kukutana. Kwa hiyo ni wajumbe gani ambao wanaunda management committee ya bodi ya ligi? Kama nilivyotangulia kuzungumza awali, mwenyekiti wa management committee ndio mwenyekiti wa governing council, ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi, mzee wetu ndugu Steven Mguto, yeye anatokea Coastal Union, ni mwenyekiti wa Coastal Union pia. Makamu mwenyekiti kwa uchaguzi tuliofanya mara ya mwisho 2017 ni mwanasheria msomi ndugu yetu Shani Christoms, ambaye wakati huo alikuwa pia ni mwenyekiti wa Azam Football Club. Kama mtakumbuka, Azam hapa katikati wamefanya mabadiliko ya kubadili mwenyekiti wa timu. Sasa hivi ni ndugu yetu mwenzetu ndugu Father Nasoro Idrisa ndio mwenyekiti wa Azam. Lakini kwa sababu makamu mwenyekiti wa bodi alichaguliwa, kwa hiyo hii haiondoi nafasi yake ya makamu mwenyekiti. Kwa hiyo ataendelea kubaki kuwa makamu mwenyekiti mpaka pale ambapo uchaguzi mwingine utakapokuja, unless ye mwenyewe aamue kuresign. Kwa hiyo makamu mwenyekiti so far wa management committee ni mwanasheria msomi ndugu yetu Shani Christoms ambaye alikuwa anatokea timu ya Azam. Wawakilishi watatu wa vilabu vya ligi kuu ni mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola, kuna mwenyekiti wa KMC ndugu yetu Heri Misinga, alafu yuko mwenyekiti wa Ihefu ndugu yetu Bwana Mohamed, alafu wawakilishi wa ligi daraja la kwanza wako wawili. Mwakilishi wa kwanza ni Bwana Ernest Brown, yeye ni mwenyekiti wa Mbeya Kwanza, lakini kuna mwenyekiti wa pili anatokea African Lyon Bwana Kinjenge, yeye ni mwakilishi wa vilabu vya ligi daraja la kwanza. And then kuna mwakilishi wa vilabu vya ligi daraja la pili anaitwa Bwana Azim Khan, yeye ni mwenyekiti wa Dar City, timu ambayo inashiriki ligi daraja la pili. Alafu yuko katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Bwana Wilfred Kidao. Alafu kuna wajumbe wawili ambao wameteuliwa na mwenyekiti kwa mamlaka aliyopewa, ambao yuko ndugu Mohamed Yahya anaingia hapo, anatokea yeye alikuwa mwenyekiti wa Kagera Sugar, lakini yuko Bwana Abu Mwajeki, huyu ni mdau aliyebobea katika mpira wa miguu, yeye anatokea kule Iringa. Alafu mtu ambaye anafunga sasa wajumbe wa kamati ya uongozi ni afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Bwana Almasi Jumapili Kasongo, ambaye kwa nafasi yake anakuwa katibu wa hiyo kamati. Kamati ya uongozi ama management committee inakutana kila baada ya miezi mitatu, na kazi yake kubwa ya msingi ni kutengeneza mipango yote ya bodi ya ligi na kutengeneza sera za bodi ya ligi. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu kamati ya uongozi ama management committee inakutana ili kuweza kuona utekelezaji wa secretariat kwa kipindi hiko cha miezi mitatu na kuona ni jinsi gani ambavyo yale ambayo walielekeza, zile sera ambazo waliielekeza secretariat kuzifanyia kazi, ni kwa kiasi gani zimefanyiwa kazi, ni kwa kiasi gani secretariat wameweza Kuziendea, wameweza kuyaendea maelekezo ambayo waliweza kuyapitisha katika management committee ambayo iliweza kukutana mara ya mwisho na vitu kama hivi. Lakini management committee pia ndiyo ambayo inafuatilia mazingira yote ya kazi, mazingira yote ya wafanyakazi pia ya bodi ya ligi. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndiyo majukumu ya bodi ya ligi na hao ndio watu ambao wanatengeneza safu ya management committee ambayo huwa inakutana kila baada ya miezi 3 kuweza kuoversee utekelezaji na majukumu yale ya kila siku ya secretariat.
Asante sana Mr. Almas Kasongo, CEO wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Of course ni mzigo mzito. Tumeijua bodi ya ligi, tumejua pia na majukumu yake, core functions zake. Lakini hatujaishia hapo na hatutoishia hapo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea tena tunakuja kuzizungumzia advisory committee ambazo CEO atatuelezea. Mojawapo ni kamati ya uendeshaji na usimamizi maarufu kama kamati ya saa 72. Tunataka tujue hii kamati inaundwa vipi, members wake ni watu gani na majukumu yake ya msingi hasa ni majukumu gani.